Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media. Basi na waombeni muendelee kusubscribe, kuweka on notification zenu ili mpate habari tu zinapotufikia. Basi skendo nyingine inayoendelea mjini ni kuwahusu wadada wa Bongo Movie wanaojiita makada wa chama, ila ni kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Ndio manake watu wengi wanasema tofauti ambayo inaendelea kati ya Chadema na CCM ni kwamba makada wengi wa chama cha Chadema wanapenda Chadema kutoka moyoni, wakati makada wa chama cha CCM wanapenda chama cha CCM kulingana na nini walichopewa. Mfano mkubwa ambao tuliouona ni kwamba katika mikutano inayoendelea ya kisiasa, makada wengi wa CCM walihitaji wapelekewe magari ndio waje kwenye mikutano, walihitaji wabembelezwe ndio waje kwenye mikutano, wapewe matshirt, wapewe vitenge ndio waje kwenye mikutano. Wakati makada wa chama cha Chadema wako tayari kutembea kwa miguu kutoka mbali sana waje kuwasikiza viongozi wao. Hii ni system inayotarajiwa ikataliwe kwa mbinu zote kabisa na tena kwa ukali kabisa. Na kama CCM isiposhtuka kwa mapema itaendelea kushushwa kabisa. Mfano mwingine tunaweza pia tukaendelea kusema kwa nini CCM inaendelea kuwa corrupt. Na hata sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli sasa hivi anavyozunguka hawezi kamwe kutaja neno rushwa, kwa sababu anajua akitaja neno rushwa amenukwa, amezunguka na rushwa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anazunguka huu wakati wa siasa na Mheshimiwa Polepole anazunguka naye Tanzania nzima, lakini kuna mtu aliyepokea pesa ya rushwa zaidi ya Mheshimiwa Polepole. Kila mbunge aliyetaka jina lake lipitishwe alituma pesa kwa Mheshimiwa Polepole, hadi ndugu wake Polepole huko kusini. Hata takataka zote zinaomjua Polepole zimepokea pesa kutoka kwa Polepole ili Mheshimiwa Polepole asikamatwe na TAKUKURU. Kwa kifupi, katika uchaguzi wa mwaka huu hakuna mheshimiwa aliyepokea pesa za rushwa kama Mheshimiwa Polepole. Tukienda kwa upande mwingine wa UWT, nayo imekuwa zaga zaga kabisa, ambapo katibu wao yule alisema majina yote ya watu wa UWT. Ili jina lako kupita, basi kuna fungu fulani la pesa lazima uwapelekee. Kuna watu waliopeleka milioni 50 ili jina lao lipitishwe. Kuna wengine waliopeleka milioni 30 ili jina lao lipitishwe. Kwa kila jina lililopita, hao watu ni mabilionea hadi sasa hivi. Sasa hiyo tetezi haijaishia tu huko kwenye uongozi wa juu, imekuja hadi kwenye Bongo Movie ambao wamezoea kupokea pesa nyingi sana wakati wa uchaguzi. Kama mnavyokumbuka, wakati wa uchaguzi uliopita, Wema Sepetu alipokea pesa nyingi sana kiasi cha milioni 60, na pesa hizo aliweza kuzitumia kununua ile gari iliyokuwa imeibiwa kutoka South Africa. Wema Sepetu alisumbuka sana kuikomboa hiyo gari kutoka kwenye kodi na matokeo yake ilichukuliwa na TRA. Nadhani kila mmoja wenu anaikumbuka hiyo range. Ila hawa wasanii wamezoea sana. Hata Steve huwa anaandaa kampeni za Mama Ongea na Mwanao na wanazunguka nchi nzima, lakini safari hii wamekuwa wakisuasua. Walianza na safari ya Dodoma ambapo walikuwa wanataka kila mtu apewe milioni 10 10, wapewe usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na pia wapewe makazi ya hoteli wakati wa uvumbuzi wa kampeni na kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya Magufuli amebana kidogo kwa upande wa uchaguzi, kwa hiyo hawakupata hiyo pesa na wakawa wamegoma kabisa kwenda Dodoma. Kama tulivyokuwa tumeona kwenye mtandao, wengi wao walikuwa wameshapiga mapicha wakijiongelesha pia, mama ongea na mwanao, CCM ni yetu, lakini waligoma kwenda Dodoma. Kama tulivyoona ni wachache tu walifika Dodoma na ilikuwa kwa gharama yao. Hivyo hivyo pia tunaona pia Zanzibar wamegoma kuenda na pia ni sababu ya pesa. Waliambiwa wajitolee tu, kinachotolewa hapo ni usafiri na sehemu ya kulala, ila wao hawapati pesa, na hii ndio sababu kubwa kwa nini wamekuwa wakisusia susia kwenye hizi kampeni. Kinachoendelea kwa sasa hivi, hata mkiona wanapiga kampeni na kina Diamond, Harmonize, Nandy ama na wasanii wengine wengi wengi, ni kwamba wamejitolea, wanaenda tu kwa kutangaza jina. Pesa wanayopewa ni kidogo sana, sio sawa na pesa za show. Mfano Diamond Platnumz sasa hivi kumuita kwenye show moja nchini Tanzania sio chini ya milioni 100, lakini amini usiamini, sasa hivi Diamond Platnumz anaenda kuperform na wasanii wake, amepewa tu nauli pekee haizidi milioni 5 katika kwenda kuperform. Kwa kifupi, safari hii waliokuwa wanapiga hadi pesa za wasanii ni kina Mheshimiwa Polepole, na wamekuwa wanalazimisha sana wasanii wa kuwepo ili na wao pate kusema bajeti ya wasanii ni milioni 50, wakati wanawapa wasanii milioni 5 ama milioni 10. Hii ndio sababu kubwa kwa nini wasanii mwaka huu hawako so much involved na campaign kama miaka iliyopita, kwa sababu zamani walikuwa wanaandaliwa pesa nyingi sana za wasanii kuanzia Bongo Movie hadi kwenye muziki. Lakini safari hii Magufuli ameuliza msanii wa Bongo Movie anasimama jukwaani kufanya nini? At least msanii wa Bongo Flava atacheza, ataimba na ataentertain watu. Kwa hiyo safari Hii tumeona kwamba uchaguzi umebadilika kidogo, na upepo wa wasanii, zile kelele kelele zao, shamra shamra za kujaza peji zao rangi ya kijani umepungua kidogo. Nafanya kujilazimisha ili waonekane bado kuwepo, ili waitwe wakumbukwe kwenye uchaguzi. Lakini safari hii wachaguzi wamekaa mbali. Tumeona makada kama kina Irene Uwoya wote wamekaa kimya, ila sio Irene tu pekee, wengi sana tumewaona wameketi kimya. Msanii kama Wolper, huyo tunamjuanga na kuanga na msimamo mara nyingi, na kuna kipindi alikuwa anasimama na Chadema bila kupewa hata mia. Wakati wengine wote wamekula mafugo ya CCM. Wasanii waliotegemea kukula pesa za uchaguzi mwaka huu ni kina Wema Sepetu, bila kumsahau Kajala na grupu lake la Mama Ongea na Mwanao, lakini wamepigwa chini kabisa, wakaambiwa kama unataka kuja kumsaidia Mama Samia tumia gharama yako mwenyewe uje. Na umeona kwamba wamemsusia katika sehemu nyingi sana. Basi wabunge, nawaomba tuendelee kuenjoy, manake basi ndio uchaguzi umefika katikati, haujafika mwishoni. Tuone je, mwisho wa siku watakumbukwa wapewe hizo fedha? Je, wasipopewa hizo fedha wataendelea kususia uchaguzi kuanzia mwanzo hadi mwisho? Cha muhimu safari hii mmejua makada wa ukweli wa chama ni kina nani na makada ambao wanapewanga pesa. Kweli hata mimi mwenyewe ningepewa pesa ningezichukua, sababu na kusaidia wewe uwe mbunge, na kusaidia wewe uwe rais, kusaidia wewe uwe makama wa rais, na kusaidia wewe hadi uje ukuwe waziri. Kwa nini nikuingize tu wewe? Yani mimi nikuwe chombo chako wewe cha kukutumikia, kuingiza wewe huko unakotaka, na ukifika hata simu yangu hautopokea. Mimi binafsi nafurahi sana, nafurahi kabisa kuona wasanii wameanza kuonyesha misimamo yao, na nitaendelea kuwapongeza, kuambia ni kweli, msiwe na chama, kama pesa inakuja endeleeni kufanya kazi. Maisha yenyewe ni magumu sana haya. Kwa nini wewe utengeneze brandi yako kwa gharama kubwa alafu mtu akuje kutumie bure tu kwenye uchaguzi? Yani hata kama inaonekana wamethamini wasanii wa Bongo Flava pekee, au wasanii wa Bongo Flava hawajapewa pesa nyingi, wamepewa tu pesa ya nauli. Naambiwa njooni msaidie kampeni, ni gharama. Safari hii baba amebana kona zote. Tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kufurahi. Na basi ni hayo tu mtazamaji, na kusii uendelee kusubscribe, kuweka on notification yako, usisahau kulike, kucomment. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.